Maana ya kwanza ya apolutrosis ni a release effected by a payment of a ransom, ni kuachiliwa kunakotokana na kulipiwa fidia. Okay, aliyeachiliwa si anaona niko, anasema niko free, niko huru, lakini fidia imelipwa. Anasema kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu. Fidia ilikuwa ni nini? Ni Yesu Kristo mwenyewe alijitoa kama fidia ili sisi tuwe huru. Sababu apolutrosis historically ilikuwa inatumika pale ambao una buy back watumwa. Ndugu yako amepelekwa utumwani, lakini ukienda huwezi kusema tu kwa kweli naomba mwachie ndugu yangu. Ukitoa machozi hauachiwi. Then umewahi kuona watu waliotekwa, eh? Umewahi kusikia watu wakitekwa? Wakitekwa, alafu wale watu wanaomba nini? Pesa. Zile pesa zinaitwaje nini? Zinaitwa nini? Ransom. They ask for a ransom. Wanasema ukitaka tumwachie lazima udeposit kiasi fulani kwenye account au upeleke hela fulani uweke barabarani mahali fulani ukimbie. Tukichukua hizo hela tutamwachia. Hiyo inayolipa inayo nini? Ransom. Huyo mtu anaweza akasema niliachiwa bure, ndio, lakini aliyelipa ni nani? Mwingine, kwa sababu yeye hakuweza kulipa, ndugu zake ndo alilipa. So when you are saying we are saved freely, salvation is freely given, we are not putting it down. We are actually praising the one who did it. Ya kwamba do you see we are free because we are supposed to pay something, somebody paid it.